Mpendwa mtazamaji wetu wa vipindi vyetu vya Futa Talaka, kwa neema ya Mungu tumebarikiwa sana kwa kuwepo na wewe katika muda huu wa miezi sasa karibu inaelekea minne mitano. Mungu akubariki sana, umekuwa mfuatiliaji wetu mwaminifu. Tunakualika uwashirikishe na ndugu zako, rafiki zako, jirani zako neema hii ambayo Mungu amekupatia. Tunatarajia kutoa mchango walau kidogo katika kufuta kwenye uso wa nchi uovu wa talaka ambao Mungu amesema haupendi. Mungu anachukia talaka na sisi watu wake tunachukia talaka. Kwa hiyo tunapambana ili hiyo talaka iweze kufutika. Tunaomba Mungu aendelee kutupigania, kulinda ndoa zetu na maisha yetu ziendelee kuwa ushuhuda, kwa sababu si kwa uwezo wetu, ni kwa neema tu. Mungu atusaidie. Tumeanza kujifunza katika msimu huu wa sasa mpango na makusudi, makusudi na mpango wa Mungu kwa ajili ya ndoa. Katika kipindi kilichopita tuliangalia kusudi la kwanza, kuwa sura na mfano wa Mungu hapa duniani. Katika kipindi hiki tutaangalia kusudi la pili, kushiriki na Mungu katika kuumba binadamu. Tusali, tunaingia katika eneo takatifu sana, tumwombe Mungu atusaidie. Baba, tunakushukuru kwa sababu ulipomtokea mtumishi wako Musa ulimwambia, vua viatu vyako maana mahali hapa ni patakatifu. Biblia yako inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, ndoa ni takatifu. Unatumia ndoa kuumba binadamu wengine hapa duniani. Tunajiweka mikononi mwako Baba, ili tunapoingia katika somo hili wewe mwenyewe utembee na sisi, utufunulie mambo yako ya mbinguni, tupe neema ya kuyajua na kuyatangaza kwa ujasiri, ili jina lako liendelee kutukuzwa sana. Na sisi watu wako tubarikiwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kusudi la pili la Mungu kwa kuweka ndoa ni kushiriki na Mungu katika kuumba binadamu. Wapendwa, moja ya matunda na zawadi kubwa kabisa ya Mungu kwa binadamu ni kushiriki na Mungu katika uumbaji. Zawadi kubwa kabisa ya wanandoa ambayo Mungu ametupa ni kuwa washirika wake wa kuumba binadamu wengine, watoto wetu. Sasa hili ni jambo ambalo linaweza kuonekana wazi kabisa, lakini katika ulimwengu wa sasa linahitaji kusemwa, kufundishwa na kupiganiwa. Siku hizi watu wanadai haki za kutoa mimba, haki za kuua watoto. Wanaona kwamba watoto ni kama shida, usumbufu na kadhalika. Wazo lao katika mtazamo wa kidunia sasa, ambao dunia inatujengea wakati mwingine wote, ni kuwa kuzaa sana ni shida inayopaswa kuepukwa kwa kila njia, kwa namna yoyote ile. Lakini neno la Mungu linatupa mtazamo tofauti kabisa. Kwa mfano, katika Zaburi 127 mstari wa kwanza mpaka wa 5 tunasoma, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula kwa taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, mstari wa 3 ni muhimu sana. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Wapendwa, nyumba inayozungumzwa hapa na mtunga Zaburi anaposema Bwana asipoijenga nyumba ni familia. Ndio hiyo anayosema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Sasa hapa anaposema wafanya kazi bure ni kwamba kwenye Kiingereza anasema they toil in vain. Toil, mimi napenda ile neno toil. Toil, lugha safi pengine nyepesi ya Kiswahili ni kuhenya. Kuna tofauti kati ya kazi, kufanya kazi na kuhenya. Kuhenya ni kazi nzito ya jasho inayochosha. Toil.
Kwa hiyo Bwana asipokuwepo na sisi katika kujenga ndoa zetu na familia zetu, tuna toil in vain, tunahenya bure. Hapa sasa Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Sasa ili kuhenya kwako na kukesha kwako kusiwe bure, na kualika ndugu yangu, mkabidhi Bwana nyumba yako, ndoa yako na familia yako. Alafu anaendelea kuzungumza kwa uzito sana mtunga Zaburi, anasema tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule ajaze poli lake namna hiyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Wapendwa, hebu tuangalie jinsi mtunga Zaburi anavyotukuza uzao, tofauti na sisi ambao tunaonyanyapaa uzao. Siku hizi ukutana na mtu ukimwambia kwamba ukimuuliza mimi na kwenye familia yangu tumezaliwa 13. Sasa 13 wote hivyo. Mtunga Zaburi yuko tofauti kabisa. Kwanza anasema tazama, wana ndio urithi wa Bwana. Ndio urithi. Wana ni kitu ambacho Mungu anatupa kama urithi. Ni baraka tunayopata kutoka Bwana. Alafu anasema uzao wa tumbo ni thawabu. Ni kitu cha kuwa mtu amebarikiwa. Tena anasema kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana hodari. Yaani shujaa, alafu anaongeza kwamba heri mtu yule ajazaje podo lake hivyo, kujaza. Sasa mara nyingi sisi tunapenda nyumba yetu iwe na watu wawili au watatu. Ikitokea mmoja amepata ajali abakia mmoja, na mwingine akiwa shoga sifuri. Kuna mjukuu wetu mmoja alikuwa anakaa na sisi. Siku moja akasema, akatuona, maana mimi nilikuwa na mdogo wangu tunamuuguza pale. Niliwaambia kwamba sisi tuko 13. Kwa hiyo akakuta kwamba siku ya kwanza amekuja mdogo wangu mwingine amekuja kumtembelea, ameleta kuku. Siku nyingine akaja mdogo wangu mwingine amekuja kutembelea tena, amekuja na sukari. Siku hiyo mdogo wangu mwingine amekuja kutembelea. Sasa kila siku anaona wadogo zangu wanakuja kumtembelea ndugu yao ambaye yeye alikuwa mkubwa kidogo kwa wengine. Ile binti akakumbuka kwamba nyumbani kwao wako wawili tu, yeye na kaka yake. Hapo akasema, da, kumbe kuwa na ndugu wengi ni raha. Watoto na uzazi ni agizo, zawadi na baraka ya kwanza kutoka kwa Mungu kwenda kwa binadamu. Katika kitabu cha Mwanzo tunasoma Biblia inasema hivi. Na mimi nisingependa watu wabadilishe haya maneno kwa sababu ndio maneno ya Mungu. Bwana akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Ni Mungu mwenyewe ambaye ametubariki na kuagiza wanandoa kwanza kabisa tuzae na kuongezeka. Sasa hili ni kusudi la pili la Mungu kwa ajili ya ndoa. Mungu anataka ndoa iwe mshirika wake katika kuendeleza uumbaji wa binadamu. Lakini hii pia ni namna nyingine ya ndoa kufanana na Mungu. Tunajua kwamba muumbaji ni Mungu peke yake. Lakini kwa ajili ya kuumba binadamu wapya, Mungu anatumia binadamu, anatumia ndoa. Ndio maana wengine wanasema baba na mama ni Mungu wa pili. Kwa njia ya uzazi, wanandoa wanashiriki katika kuumba uumbaji wa binadamu. Mmoja anatoa mbegu, mwingine anatoa yai, baadaye mimba inatungwa, alafu wanamtunza mtoto. Nataka niseme pia kwamba ni muhimu sana kuangalia hivyo kwamba ndoa inakuwa hii namna nyingine, ndoa inakuwa tena sio na mfano wa Mungu, kwa sababu Mungu anaumba na ndoa nayo inafanya nini? Inaumba. Hasa ni muhimu sana kusisitiza kwamba anayeumba ni Mungu, lakini anatumia ndoa kufanya hiyo kazi ya uumbaji. Kwa hiyo basi, wazazi ni chombo cha Mungu cha kuumba watu. Mungu amekusudia kwamba kwa njia ya ndoa takatifu watu walio sura na mfano wa Mungu watawale dunia. Ndivyo anavyotaka Mungu. Lakini ni vyema kutambua kwamba uumbaji ni kusudi la pili la ndoa, kwa sababu ndoa ni kamili hata kabla ya watoto. Watoto hawazai ndoa, wanazaliwa na ndoa.
Watoto ni matunda ya ndoa. Watoto sio wenye ndoa. Ndoa ni ya wenye ndoa. Wapendwa, Mungu anataka watoto wazaliwe ndani ya ndoa na ndani ya baraka ya ndoa takatifu, ili kwa njia ya watoto hawa kizazi kitakatifu kijaze na kutawala dunia kwa niaba ya Mungu. Sijui kama umeelewa maneno haya, anasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze na kuitisha dunia na kutawala. Neno lile kutawala linalotajwa hapa ni koloni, kuwa koloni, kuwa wakoloni ndio maana yake. Tunataka tuwe wakoloni. Sasa koloni hapa ni kitu kinachojaza, kitu ambacho kinajaza. Kwa mfano ukienda kwenye maabara ya taaluma ya vijidudu vya magonjwa, utakuta kuna kacha inatengenezwa pale. Ukiweka bakteria na fulani wakijaa, tunasema kuna koloni la bakteria. Lakini kitu rahisi zaidi kusema ni hivi. Ukienda nyumbani kwako ukapanda ukoka, majani yale ambayo ni mazuri na yanapendeza. Mwanzo unapanda na vijana vimesogea sogea huko. Mwanzoni pale unapomwagilia maji lazima upalilie, kwa sababu magugu yanaota. Lakini jinsi ukoka ule unavyozaa, unavyoongezeka, ukizaa unaongezeka, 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 ukifika mahali kama umefika mahali unajaza. Ukijaza unatiisha majani mengine hayaoti tena, na ukitisha unatawala. Sasa ndicho anataka Mungu. Anataka watoto watakatifu wazaliwe duniani kwa njia ya ndoa takatifu, wanaomfahamu Kristo, wanaomjua Mungu. Unapoona duniani kuna dhambi mbalimbali, kuna ushoga, kuna utoaji mimba, kuna wizi, kuna uuaji, ni kwamba kizazi kitakatifu hakijajaa. Kwa hiyo dunia haijatiishwa. Kama tungejaza, tungeweza kutawala na kumiliki. Huwezi kutawala na kumiliki bila kujaza. Ndio maana wenzetu wengine wanashindana kuzaa, sisi tunashindana kutoa mimba na kuzuia uzazi. Na matokeo yake watu wa Mungu wanabakia kuwa wachache duniani. Unaweza kuona sasa hivi mataifa yanayoongezeka idadi kubwa ya watu sio watu wa Mungu, sio Wakristo, ni watu wengine. Sasa hivi dunia hata Ulaya inavamiwa na watu wengine ambao walikuwa sio Wakristo, na Wakristo wanazidi kupungua. Wapendwa, tunapaswa kujifunza hicho. Mimi nasema kwamba ndio sababu shetani anapambana sana na ndoa. Anapambana na ndoa. Kabla ndoa haijafungwa, anapinga ndoa isifungwe kwa kila kisingizio. Ngojea kwanza, subiri kwanza, tupate hela, na mpima, na mjaribu, nataka nione kama yuko sawa, nataka niangalie tabia yake, mtoto wa kwanza. Nataka niangalie si wewe namna gani, mtoto wa pili. Kila kisingizio. Na ndoa ikifungwa anajaribu kuiharibu kwa kila hila, kuleta kutokuelewana na kadhalika. Watoto wale wanaozaliwa pale waone baba na mama wanaogombana kila siku. Kwa wale watoto waone baba anavyompiga mke wake, mama anavyomtukana mume wake, ili watoto waharibike. Kwa hiyo shetani anapambana na familia. Lengo lake ni kwamba watoto wasizaliwe na kulelewa katika ndoa takatifu, ili sura na mfano wa Mungu visitawale, bali sura na mfano wa Mungu vilivyoharibika ndio fanya nini? Vitawale na kuijaza dunia. Ndio maana tunaona kuna shida duniani, kwa sababu Wakristo hawajaijaza dunia. Watu wa Mungu hawajaijaza dunia. Wakristo tunahitaji sana kutambua huu mkakati wa shetani na kukabiliana nao kwa dhati na bidii zetu zote. Shetani akishindwa kuzuia au kuharibu ndoa, akishindwa kuzuia ndoa, akishindwa kuharibu ndoa, anapenyeza elimu na maarifa ya kidunia kupunguza idadi ya watoto wanaozaliwa katika ndoa takatifu. Anatangaza kitu kinachoitwa uzazi wa mpango, ambao ni mkakati wa kuzuia mimba zisitungwe na pia ni mkakati wa kutoa mimba zilizotungwa. Wenye mkakati huu wanaposhindwa kuzuia kutoa mimba mapema, wanajivua aibu ya kiutu na kutoa mimba iliyokomaa na hata kuua mtoto anayezaliwa. Wanaita hiyo partial birth abortion. Yaani mtoto ameanza kuzaliwa namalizia hapo. Inatokea sana huko Ulaya. Pengine hata huko inaweza ikatokea. Binadamu amepoteza kabisa utu wake na ustaarabu wake. Sisemi kwamba wazazi wasitumie utaratibu uliowekwa na Mungu katika miili yao kupanga uzazi. Ninachosema tu ni kwamba Hata kama ukitumia hiyo, lakini tuwe wakarimu. Siku hizi unakuta mtu ana watoto wawili, watatu, anaongezea mbuzi na paka na unakuja kuangalia gharama ya kutunza paka na mbuzi yule na paka na mbwa pale nyumbani, pengine zaidi ya kulisha watoto watatu wanne. Tunakuwa wachoyo, na matokeo yake, huu ni mpango, ni mkakati wa shetani kuhakikisha kwamba watu wa Mungu hawazaani, hawaongezeki. Na kitu kibaya kilichotokea sasa hivi tena, shetani ameleta na mambo ya ushoga. Kwa hiyo sasa mwanaume na mwanaume watazaaje? Mwanaume na mwanaume hawezi kuzaa. Kwa hiyo Mungu anapunguza uzao. Na watu ambao wanashabikia haya mambo, kitu cha kusikitisha ni Wakristo. Inasikitisha sana kuona kwamba mpaka viongozi wa makanisa wameanza kuwa mashabiki wa mambo kama haya. Ni aibu, ni hatari kubwa. Tumwombe Mungu atusaidie. Tusali sana, lakini la kwanza kabisa tuhakikishe kwamba sisi wenyewe hatuingii humo. Paulo anasema kwa hekima yake ambayo amepewa na Mungu, anatuonya, anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Nataka niwaambie wapendwa, shetani ana hila kali ambazo anazitumia ili kutushinda. Shetani ana mpango wa kuangamiza utu wa binadamu. Anataka kutushinda. Bila akili ya kimungu ya kuzitambua fikra na hila zake, atazitumia hizo hila kuharibu uzazi na afya zetu na za watoto wetu. Kuna watu wengi sana tumeshakutana nao sisi katika huduma yetu. Unajua mara nyingi sana njia za uzazi wa mpango zinazotumika zinamgeuza mwanamke awe mashine ya starehe ya mwanaume. Mwanamke anapata shida, unaona, unashangaa, unasoma kikaratasi kimeandikwa madhara madogo madogo. Wanasema madhara madogo madogo. Madhara madogo madogo, kutoka damu kupita kiasi, kansa. Wanasema madhara madogo madogo. Unajiuliza kama huyu kweli watu wana akili kama mtu wanaandika madhara madogo madogo vitu kama hivyo, unasema madhara madogo madogo. Na wanawake wengi sana wamepoteza hamu ya tendo la ndoa katika ndoa zao kwa sababu ya kutumia madawa, kwa sababu madawa yale mengi ni mahormone, progesterone hasa, ambayo inamweka mwanamke katika hali ya kuwa na mimba wakati wote. Kama ana mimba, mwili wake unakuwa kama ni mtu mwenye mimba. Sasa hawezi kuwa na matamanio ya tendo la ndoa. Shetani ana hila kali anazotumia ili kutushinda. Bila akili ya kimungu na kuzitambua hizo fikra za na hila zake, tunajikuta kwamba tunafikiria tunafanya maendeleo, kumbe tunabomoa. Lakini tukipata hekima ya kimungu, tutazitambua hila zake na fikira zake na kumshinda adui mkuu ambaye amepania kuangamiza kabisa kizazi cha watoto wa Mungu. Ni sawa pale mwanzoni, inasikitisha sana kwamba siku hizi Wakristo ndio wanaochangamkia na kutumia na kuhamasisha kwa bidii mbinu hizo ovu zinazoharibu mpango wa Mungu hapa duniani. Watu wa Mungu wanafanya kazi ya adui bila kujitambua, wakidhani kwamba wanafanya maisha yao kuwa bora zaidi, lakini kumbe wanabomoa mpango wa Mungu, wanashirikiana na adui. Kwa hiyo badala ya ndoa kuwa chombo cha Mungu cha uumbaji, mara nyingine inafanyika chombo cha adui cha uuaji. Na inapotokea watu wamezaliwa katika ndoa, shetani anahakikisha hawalei na wazazi. Anafanya kazi, anafanya wazazi wawe busy na kukosa kabisa nafasi ya kulea watoto wao. Wakati mwingine anahakikisha baba na mama hawapo pamoja, labda kwa sababu ya kutengana, wameachana au kuishi mbalimbali. Wakati mwingine watoto wanapelekwa watoto wao bwenini kwa sababu hawana nafasi ya kuwatunza. Ni hatari kweli kweli. Mimi na mke wangu wakati tukiwa vijana tu, wakati huo tulifuatwa na familia nyingine tena, walikuja kwetu wana shida, wanaomba ushauri wa ndoa. Ni watu wazima, lakini walisikia kwamba tunafanya huduma ya ndoa, wakatufuata baba na mama. Baba yule ukiingia nyumbani kwao unakuta kama ni hoteli fulani hivi. Swimming pool iko pale. Kuna sitting room kama tatu hivi, unaingia mpaka sitting room ya tatu huko ndani. Kila kitu unachotaka binadamu anachofikiria na akitaka anakipata pale. Magari yamepangana sijui mangapi pale. Sasa wakaanza kuongea shida yao. Baba ndio alikuwa anaongea sana. Sasa mwanamke huyu, mke wangu huyu hajafundisha vizuri watoto. Watoto hawana adabu, hawanisikilizi. Wakiwa na shida waje kwangu, wanaenda kwa mamao tu. Yaani yule baba akalalamika kalalamika. Sasa ndani ya moyo wangu nilikuwa najiuliza, huyu baba anasema mke wangu hajafundisha vizuri watoto. Yeye alikuwa wapi? Ilikuwa kidogo shida kidogo kwa sababu ni mtu mzima na mimi wakati nilikuwa kijana, tulikuwa tumenyamaza kimya. Sasa nataka nimuulize swali, Roho Mtakatifu sasa uliza hilo swali tu, wala usiogope.
Alipomaliza akasema, baba samahani, kuna kitu umeongea hapa nataka nijue. Unasema kwamba mke wako amefundisha vibaya watoto. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mpaka usimsaidie kufundisha? Sasa mimi siwezi kukaa kwa nyumbani. Kukaa nyumbani nafanya nini? Mimi nilikuwa New York. New York. Muda gani? Miaka 30. Ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nafanya kazi Umoja wa Mataifa. Bwana alikuwa anafanya kazi Umoja wa Mataifa. Analipwa pesa nzuri. Kwa hiyo kila mwaka Disemba anarudi nyumbani. Mwaka huu mama anashika mimba, mwaka ujao analea. Watu wamepata. Na wakati mwingine akirudi nyumbani, nafasi ile pekee yake ilikuwepo ni ya kumpa mimba mtoto mama tu. Muda mwingine yuko busy miradi. Wana miradi mikubwa, wana magari, wana makampuni ya ulinzi, makampuni ya utalii. Lakini nyumbani kwao hakuna amani. Sasa baba anataka watoto waje kwake wamuulize kitu. Watoto wameshakuwa watu wazima, wakubwa. Ni watu wa miaka. Nikamwambia baba, hao watoto kwako ni kama mjomba alikuwa anaishi Marekani. Hawakujui. Unajua watoto wanahitaji mapenzi ya baba pia. Baba ambebe mtoto, atembee naye. Baba amrusherushe. Baba amsimulie hadithi. Baba akae amfundishe kukata, kutumia labda kisu kukata nyama au kufanya nini. Baba ampandishe kwenye baskeli. Baba ampe lift kwenye gari kama ni gari yake, atembee naye aende mpaka mjini. Mtoto apate experience ya baba, ndio akujue baba. Unajua kina baba wengi wana shida wanapokuwa uzeeni kwa sababu hawana nafasi ya kukaa na watoto wao. Watoto wao hawajui, hawajulikani kwa watoto wao kwa sababu hawana nafasi. Na usishangae watoto wanafika mahali mtoto baba amekuwa mkubwa, mtoto ameshakuwa mkubwa, unakuta baada baba mama anapewa tiketi ya kwenda kuwasalimia watoto wake Marekani, mama anapewa tiketi ya kwenda Marekani, baba anapewa shilingi 20,000. Watoto na kina baba hawana nafasi. Mwingine unakuta hata kuwanunulia nguo watoto, mama kawanunulia nguo watoto, anatoa hela. Watoto wanamuona nani? Mama. Siku moja niliona gari inapita, nasema kwamba nyuma imeandikwa usilingie ujana fainali uzee. Ukifika wakati wa uzee, hawa baba wana shida. Wana shida. Tunawapeleka watoto bwenini wakalelewe na watu wengine ambao hatuwajui wametoka wapi. Kuna watu wameshapeleka watoto wao kusoma Ulaya. Mtoto ana miaka 15, 16, 17 yuko Ulaya anasoma degree kule. Anakwenda kule anafundishwa mambo ya ushoga. Anarudi hapa kuisha kazi. Kuna kesi moja nilikisha kuambiwa hapa mahali fulani, naomba nisitaje kwa sababu nisingependa kutaja. Nilisha kuambiwa kesi moja ya kijana ambaye alimjengea mama yake nyumba kubwa sana. Yeye mwenyewe amejenga nyumba kubwa sana ya kuishi. Ana kampuni kubwa inaendesha, inahudumia watalii. Yuko yani ana kila kitu. Mama yake akamwambia, mwanangu, kila kitu umepata. Hebu tuletee basi mke tupate watoto. Hasa kijana ndiye akamfuata rafiki yake. Akamwambia, mama anataka watoto. Nitamwambiaje kama mimi siwezi kupata watoto kwa sababu nimeolewa? Tayari maisha yake yameshaharibika. Tumwombe Mungu atusaidie. Turejee kwa Mtakatifu Paulo. Anasema shetani asije akatupata na kutushinda kwa sababu ya kukosa kujua fikra zake. Tumwombe Mungu atupe akili ya kuzishinda hila na fikra za shetani. Kipindi kijacho tutaangalia kusudi la tatu. Usipange kukosa. Mungu akubariki sana. Baba, asante kwa sababu umeendelea kutufundisha. Tunajiachia mikononi mwako, tujifunze kwako, tupate hekima ya kimungu ya kumshinda shetani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.